Ndugu yangu.
Bana, wananchi wamechachamaa, wamecharuka
Yes. Unajua Ahmed, katika hili sisi hatuangalii tupo jukwaa, tunaangalia tulipoangukia. Mshaba mzuri, Yanga mimi natoa kwenye makosa always. Yanga hapo kwenye makosa. Na unaposema hichi kitu watu wengi wanataka kukaa upande kwamba ni wachambuzi, sio sisi wachambuzi. Ukikaa kishadadi, kishabiki, utaona Yanga wanafanya makosa. Lakini ukikaa kwenye football, kwenye mpira, Yanga hana makosa. Makosa wanayo bodi ya ligi ndio wenye makosa, sababu walishindwa kusimamia, ushaona nzuri, kusimamia sheria na kanuni zake siku ya tarehe 8 ile. Hapo ndo kwenye makosa hapa. Na
na wala hata sio tarehe 8, tarehe 7 kuanzia pale
tarehe 7 hapa ndo kwenye makosa hapa. Na wasio, na ile uungwana wanasema ufanye Yanga, ule uungwana. Ule uungwana ulitakiwa ufanywe na Simba Sports Club, sio Yanga kwa sasa hivi. Nifahamu vizuri, kwa sababu issue ilikuwa ni ndogo sana ya wao mpaka kugomea mchezo. Ilikuwa ni issue kuandika barua tu. Game ilipigwe, baada ya hapo ndo watu kama hivi kamati ya ngapi ile? Masaa 72 waangalie makosa ya nani, ipigwe faini, shughuli iishe.
kamati ya saa 72.
Lakini Goma imefanyaje? Sio vizuri, kutoka kuzuiliwa getini siku ya mwisho tena usiku mpaka kwenda kugomea mchezo na mpaka unawekewa mguu kati na bodi ya ligi. Ambapo hiyo ile inaitwa mguu kati. Maana yake nini? Kwa nini jana Yanga alisema kwamba mwanaume yote anaweza kuchukua pointi 3 za Yanga na naje achukue? Kwa maana gani? Kwa sababu bodi iliona ile mechi ya tarehe 8 ingeachwa. Si ndio maana yake? Maana yake itakiwa Yanga hapo pointi ngapi? Wakaona kwamba hatuwezi kunyang'anya Simba pointi hizo. Nakwambia ndio mguu kati. Sio maana yake kutia mguu kati. Hebu nige sababu ya bodi kuahirisha ile mchezo.
Na walisema wenyewe.
Wametia mguu kati kwamba hapa jamani, wenyewe sema kheri ya nusu shari kuliko shari, tia mguu kati. Sasa na Yanga nao wana hoja yao ya msingi Ahmed. Wanapotaka kuleta jeuri bodi ndio wanapokosea. Wao ndio wenye makosa. Wasiwape makosa ya Yanga. Yanga hawana makosa. Yanga na pointi ya msingi. Afu naona pia na mashabiki hata wa Simba wengine wanafanya kuwapelekea moto wenzao. Mimi sote naambiaga tu kama nyinyi kwa labda vidume mmetaka mechi, simkuja tarehe 8.
Eh?
Ndio maana yake.
Kama kweli walikuwa wanahitaji.
Nyinyi vidume mnaitaka mechi, mmekuja tarehe 8. Sasa wenzenu wana pointi ya msingi kama mlikuwa mnao nyinyi. Wao walijua na pointi ya msingi, ndio maana wakafanya wakagomea nini? Mchezo. Si ndio maana yake? Na wenzao nao wana pointi ya msingi.
Alafu unajua Yanga hamshambulii Simba katika hili.
Yeye wala mshambuli Simba. Ila sasa Simba sasa yaani mechi ya uso yao, mechi ni ya Yanga, yeye ndio mwenyeji. Wao ndio wanatapatapa. Nyinyi msitapatapa, nyinyi mnataka pointi 3.
Lakini mnyama mbona kama kaungana na Yanga kwenye eneo moja hapa nimeona.
Eneo lipi ungana?
Si lile la ripoti, si umeona na wao wameingia humo wanaitaka ripoti.
Ehe, sasa hao lakini soma mwanzo wameandikaje? Dabi?
Oh.
Ehe. Ani hapa kwa mtu asoma Cuba unajua kama hawa, yani hapa tunakupelekea ni moto wewe.
Eh?
Ushaona nzuri eh? Yaani wewe tunakupelekea moto, lakini ile kosa lile la kuzuiliwa tu kufanya mazoezi, ile ni kosa pale tupata elimu yake, lakini haikupaswa kugomea na mchezo, si ndio eh? Na hiyo anachokifanya Yanga ili ni makosa. Lengo tunataka tunyooshe mpira. Sasa watu wanapoongea na pointi zao za msingi, nyinyi wengine ambao sio timu yako haikuhusu, usishadadie kwa kuwatukana, waache nao na pointi yao ya msingi. Kama nyinyi mwanzo wakati mvogoma mvosema tuchezi, mlisema ubaya ubwela. Huo ndio ubaya ubwela. Watu kimya wakawaelewa. Hamna mtu ambaye aliotukanwa. Na wao nao wana pointi yao ya msingi. Ushafahamu mzuri eh? Nao waache nao wasikilizwe na pointi yao ya msingi. Makosa yamefanywa na bodi ya ligi kwa sababu wao wameshindwa kusimama kiume. Hiyo ndio maana yake hiyo sababu anza kibasa kabuti. Sasa kwa nini msimame kiume katika hili Ahmed? Katika hili la Yanga ndio nataka nimuoneshe. Na hii sio mara moja Ahmed kufanyika ya mambo. Unakumbuka wewe kuna mechi moja kutokea kama hii ya Simba na Kagera Sugar. Nakumbuka hii mechi.
Nakumbuka.
Mwaka msimu ulioisha huu.
Isha tena.
Ulioisha huu au wa pili.
Isha tena.
Ulioisha tena ule. Nashukuru. Simba mpaka sasa waliomba udhuru wateja wao wanaumwa.
Ndio.
Si ndio eh?
Juzi.
Wakati asubuhi yake imefanyika pre-match meeting. Wao wakaomba baada ya pale kwamba wateja wao wanafanyaje? Na wachezaji 30. Unasema wanaumwa kwa kuwa labda anaumwa si chama, anaumwa si hao wengine hachezi ama hao wengine koni.
Wanacheza.
Ikakataa bodi ya ligi kwamba mchezo upo pale pale. Kama ufanya hii mechi ya dabi ufanye
Ule ulibailishwa saa 8.
saa 8 Timu inajiandaa, Kagera Sugar inajiandaa kwenda uwanjani, ndio imeandikwa bango kubwa la bodi ya ligi, mechi mchezo namba ngapi umefanyaje umeahirishwa. Sasa imekuwa ni watu wa kuchukua maagizo. Sasa huo mpira kweli? Huo kweli mpira kweli?
Hamna mpira wa hivyo.
Leo hii kweli pale mechi ya Liverpool na nani na Man U nakumbuka. Yuko barafu kubwa, baridi, barafu. Unajua hii afya za watu. Imekaa kamati. Akasema hapa kipijwe. Au sawa ile mechi.
Zege ilali.
Barafu imejaa. Mtu barafu zinamjaa mpaka machoni, kigoma kimepigwa mle, yani kiume ume ndio mpira kwa namna hiyo. Sababu gani? Sheria zao za mpira hazihusiani na mambo mengine. Unajua mwenye nguvu sio yule anayeweza kufanya chochote. Mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kufanya afu na asifanye. Hii ndio nguvu. Msitumie nguvu zenu katika vitu ambavyo havina msingi. Huu ni mpira jamani. Yaani na nyinyi viongozi wa mpira msitaki kushirikisha watu ambao hawahusiani na mpira. Mnapa wakati mgumu. Mimi nakuwa naelewa. Huyu mtu anapigiwa simu na mtu mzito. Wewe ukiweza ukakataa. Mmesimamiwa, mmechaguliwa ili msimamie mpira ukue. Sio mje uangamize mpira jamani. Na hawa watu hao wanakuta makwao wanashinda kuongoza familia zao, wanakuja kutumia nguvu zao kwenye kwa watu wa nje.
Basi basi basi.
Sababu ya enza kimesika kabuti.
Basi basi basi.
Mimi na hasira Ahmed wewe, nizuie maelekezo nikatukana.
Basi. Ah, lazima.